Haujaweza kupotea hapa pale ambapo umefika ni nyumbani. Hii ni Sam TV mtazamaji, karibu na usisahau kusubscribe ili kujiunga na familia hii ili upate ujumbe kuhusiana na matukio yanayotokea haswa katika maeneo ya siasa. Nchini Tanzania, Ikulu kumewaka. Mama Samia Suluhu amepokea ujumbe ambao umeweza kumtisha, na kwa sasa mtazamaji, hakuna amani Ikuluni. Samia ameitisha mkutano wa dharura ili kutafuta wale ambao wataketi chini ili waweze kusuluhisha yale ambayo yametokea nchini Tanzania. Ni habari ambayo inamtisha na inatisha uongozi wake na vile vile unatisha uongozi wa wale ambao ni viongozi ambao wako nyuma ya kile chama cha CCM, chama ambacho kinaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Hey, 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 hey. Hey, hey, hey.
Kumbuka kwamba mtazamaji, chama hiki cha CCM ambacho kinaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kimekuwa na wakati ama muda mgumu kwa ile miezi ambayo kimekuwa serikalini. Kumekuwa na joto hapa na pale kutoka kwa wananchi na chama cha upinzani, huku wakilalamikia maslahi ya haki na amani nchini Tanzania. Lakini siku ya leo mtazamaji, mambo yamezidi zaidi, mambo yamechacha zaidi baada ya Ikulu ya Mama Samia Suluhu Hassan kupokea ujumbe huu. Kumbuka kwamba mtazamaji, leo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka wa 2026 kulikuwa na kesi mahakamani, kesi ambayo mtazamaji ni ya kukabiliana dhidi ya yule kiongozi ambaye anampiga Mama Samia Suluhu Hassan haswa katika upande wa upinzani. Huyu ni jamaa ambaye amekuwa mbaroni kwa kuhukumiwa kosa la jinai, kosa haswa mtazamaji, ambalo makosa makubwa zaidi ambayo aliweza kufanya ni kuwahimiza wananchi wapigania haki zao, ni kuhimiza nchi ya Tanzania ibadilishe msimamo kuhusiana na mambo ya katiba, kuhusiana na mambo ya uchaguzi na kuwapa na wananchi nafasi ya kuchagua viongozi ambao wanamtaka. Namzungumzia jamaa ambaye anaitwa Tundu Lissu. Siku ya leo nchini Tanzania imekuwa ni kama holiday kwa sababu watu wote wamekosa kwenda kazini, barabara zote zinaelekea mahakamani kusikiza kesi ya Tundu Lissu. Mtazamaji, swala hili limechukulia serikali kuhofia kutokea kwa maandamano, serikali kuhofia kutokea kwa maandamano, wananchi kulalamikia majibu yatakayotokana na uamuzi wa kotini kuhusiana na kesi inayomkabili Tundu Lissu. Na swala hili mtazamaji, ndilo limesababisha Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuitisha mkutano wa dharura ili kuzungumzia jinsi ambavyo watakabiliana na matokeo na jinsi ambavyo matokeo yatakuwa kuhusiana na kesi ambayo inamkabili Tundu Lissu. Kumbuka kwamba mtazamaji, tulikuwa tumepokea habari kwamba jaji ambaye atakuwa anazungumza kesi hiki, jaji ambaye atakuwa anatoa hukumu kuhusiana na kesi hii, alikuwa amepatana na Mama Samia Suluhu Hassan Ikuluni ili kujadili kwa ndani zaidi kuhusiana na ile ambayo tunaita matokeo ama kuhusiana na uamuzi wa jaji na mahakama kuhusiana na kesi hii ya Tundu Lissu. Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa upinzani haswa katika chama cha Chadema ambao wanapinga serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo iliingia madarakani bila kushinda uchaguzi, lakini wakatumia nguvu zaidi ili kuingia madarakani. Kumbuka kwamba mtazamaji, Tundu Lissu alikuwa akiandamana akipinga jinsi ambayo uchaguzi ulitekelezwa tarehe 29 Oktoba. Mtazamaji, na alikuwa analalamikia kwa sababu alihisi kwamba ameachwa nje na chama cha Chadema kimeachwa nje kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan alihakikisha kwamba amebakia peke yake wakati wa uchaguzi. Hivyo uchaguzi ambao uliweza kutendeka au kuwa uchaguzi wa haki ulikuwa ni uchaguzi ambao uliwanyima wananchi wa Tanzania haki ya kupigia kiongozi ambaye walikuwa wanamtaka. Na swala hili ndilo limechukulia sana kukosa kuwa na amani nchini Tanzania. Swala hili ndilo limehakikisha kwamba wananchi wamekosa haki. Swala hili ndilo limehakikisha kwamba wananchi bado wanapigania haki ya kuhakikisha kwamba wale ambao walipoteza maisha yao, wale ambao walipoteza familia zao wanapata haki ya kujipigania na kulipwa kwa sababu ya yale hasara ambazo waliweza kuzipokea. Kwa sasa mtazamaji, baki nasi, tutakuwa tukikufahamisha na kujulisha kuhusiana na matokeo ya kesi ambayo inamkabili Tundu Lissu. Usiende mbali, hii ni Sam TV News, tutakuwa tunafuatilia kwa kina ili kukufahamisha kuhusiana na habari ambazo zinatokea nchini Tanzania, nchini East Africa na nchi zote za East Africa. Usiende mbali, hii ni Sam TV, usisahau kulike, kusubscribe na kusambaza kanda hii ili tujenge kituo hiki ambacho kinakupa habari za kweli. Asante na karibu.